Mpenzi mtazamaji, michuano hii ya Diani Junior Cup ambayo inafanyika kwa mara ya tano kunradhi, toka kuanzishwa kwa makala haya, ni makala ambayo yameweza kuvutia zaidi na yametazamia kuweza kupanua swala zima la michezo ya soka, huku akademi za soka kutoka maeneo tofauti tofauti zikiweza kufika katika kaunti hii ya Kwale, eneo hili la Kinondo. Kuna mengi zaidi ambayo tumeweza kujadili kwa pamoja na viongozi tofauti tofauti, huku tukitazamia kuweza kupata taswira jinsi ilivyo na maswala tofauti tofauti yanayofungamana na swala la michezo na shughuli nzima ya Diani Junior Cup ambayo yanafanyika kwa mara ya tano katika kaunti ya Kwale. Tumeweza kusemezana na viongozi tofauti tofauti pamoja na washikadau tukiweza kuangalia tu, je, tamasha hili ama michuano hii inaweza kumjenga vipi Mkwale tunapozungumzia swala zima la michezo. Hebu tusikilize kauli zao zilivyokuwa wakati ambapo tumekuwa tukisemezana nao.
Okay, kwa majina ni Hamis Mwakoja, FKF Chair Kwale Branch. Leo tuko hapa katika shule ya Avion katika launch ya Diani Junior Cup. Hii ni tournament ambayo sana inaandaliwa likizo ya Disemba ambayo inaleta different academies kutoka Kenya wanakuja hapa kuparticipate kwa hii tournament kwa 6 days, huku wakiwa kwenye holidays zao za kawaida. Hili ni jambo ambalo linatupa motisha na kutu expose sisi kama Kwale our capacity to hold such an event of such magnitude. Tunaonyesha kwamba tuko na hiyo capacity na ku encourage ya kwamba we can bring more teams even from far end waje wa participate. Pia hii ina inspire our teams from Kwale waone how organized teams can be, how well trained young kids can perform. So it's like a exchange program baina ya Kwale na Elite Academies.
Kwa majina ni Sumia Omar, mimi ni mkazi wa Ukunda na mimi pia ni mwanamemba wa Diani Junior Cup. Mimi na run administrative position ya Diani Junior Cup kuhakikisha tournament imeenda sawa. Kama hii shughuli yote leo ya opening ceremony, this has been my work. Kuensure that the community is involved kwa vending, that has been my work. Na kuensure tu kuna ile partnerships tunapata kutoka mashirika kama Samba Sports, kutoka Football FKF, yeah, Football of Kenya Federation. Yeah, generally that is what I do at Diani Junior Cup. Just the link between the tournament and the community is where I come in. The majority of the teams that come are in Diani Junior Cup are teams from all over Kenya, all over East Africa, and we are hoping to get also teams from all over Africa. So we are giving them a chance in December to nurture their talents and to also relax and to also intermingle with kids kutoka our local community. I think our main agenda this year was to have more teams from the local community to participate in the tournament in Diani Junior Cup. Kwa hivyo hiyo integration ya the teams is something that really inspires me. Ya kuwa mtoto kutoka Kwale anaona mtoto mwingine kutoka Nairobi anavyoishi, pale ambako talanta inampeleka, vitu ambavyo yeye anafanya. Wazungu husema you cannot be what you have not seen. Kwa hivyo akiona vile anaingia na morali, anatia bidii.
Kwa kweli timu za kutoka Kwale ziko zinazo participate hapa almost category zote from under 13 up to under 17, na hii inaonyesha kwamba thamani ya football. Football inajenga ujamaa, inajenga uchumi pia, kwa sababu kiutalii kwamba ni kwamba utalii tunalenga biashara. Kuna biashara nyingi za kiutalii ambazo zinafanyika katika mahali kama hapa.
The organization of soccer academies, I think there's no standard structure of junior soccer academies in Diani. Ukifikiria mipira Kwale unafikiria watu wazima, ufikiri juniors na watoto wa kike. But naona kama hii Diani Junior Cup unaweza ona a couple of female teams, young ladies wana timu zao, ama hizo soccer academies ziko na sekta ya timu za wanawake. So that is something that I personally pia kama mwanamke na pia kama kiongozi mtarajiwa na push sana tuchukue kama watu wa Kwale, watu wa Ukunda na tusonge nayo structure of junior teams. This is the fifth edition, kwa hivyo ni mwaka wetu wa tano tunafanya Diani Junior Cup na itafanyika siku 5. Leo ni opening ceremony, kesho tuko na game za kwanza, kesho kutwa za pili. Ijumaa tunapumzika siku ya excursion ambao sasa wale watoto kutoka the other areas wanaenda wana enjoy Diani, wana enjoy pwani. Kuna watu wataenda Wasini, kuna watu wataenda baharini, kuna watu wataenda pale village retreat. Alafu tutafanya tena Saturday, alafu Sunday tutakuwa na closing ceremony.
Na pia tunataka kushukuru serikali kwa zile academy ambao wanaunda. Tuko na mbili hapa Kwale ambazo zishaanzishwa, Taru kule na hapa Matuga, na inshallah kukamilika kwake itakuwa na tija kwa sababu vijana wa Kwale watapata ile opportunity ya zile facility ambazo sisi hatunakosa kuboresha talanta ambayo tuko nazo. Kwa hiyo ni imani yangu ya kwamba hizi academy zikiwa ready, tutakuwa sasa tuko na nafasi sawa na kijana wa labda Nairobi, Mombasa ama miji ile mikuu ambayo inapatikana hapa Kenya. Vile vile pia tutaonyesha kwamba tutatuzidishia ile capacity yetu kama Kwale kuhost big youth tournament. So itakuwa ni nafasi ya Kwale kujisongeza katika wale ambao wanaweza hapa Kenya kuandaa tournament za youth kubwa kubwa. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Kwale kwanza wajitokeze, tuunge urafiki, au wamekuja hapa wote ni Wakenya, tushirikiane na wao, tuunde urafiki, tufanye biashara. Mashabiki wale wa soka waje wapate burudani michezo ambayo inaendelea hapa, kama hii opening, nimeona mchezo mzuri, vijana ambao wako na talent, na pia waje washabikie timu zile za Kwale ili pia Kwale nayo iwe katika miongoni mwa wale ambao watakuwa washindi wa hizi categories ambazo ziko hapa.
Jambo hili linahifadhi vijana ambao kwamba labda wangekuwa wanahangaika katika likizo nzima hii ya Disemba, wako hapa Avion Schools, wanacheza, wanafurahi, wanajenga urafiki na pia wananoa vile vipaji.
Naam. Yes. Naam.
Sawa. Na kuna makocha, kuna wazazi wamesafiri kutoka Nairobi, kutoka Kisumu, kutoka Western, wamekuja na watoto wao hapa hivyo wanashabikia katika talanta zao. Ikumbukwe kwamba wewe msikilizaji, kwamba unapojaribu kumjenga maisha ya mtoto wako ya baadaye, sio tu kwenda shule peke yake, lakini pia anapokuwa na talanta kama ni ya kucheza boli, kama ya kucheza volleyball, kama ni ya kuimba, una uhitaji wa kumsaidia, maanake huwezi jua labda vitabu visimsaidie, lakini talanta yake kaje kamjenga.
Ni kweli.
Na mfano tuko nao captain wa Harambee Stars Michael Olunga ni engineer, lakini kinachomlipa sasa hivi ni miguu yake akiwa kule Uarabuni anacheza boli.
Naam. Pengine kitu ambacho pia tumeweza kukiona hapa, nikizungumza mwenyekiti wa FKF tawi la Kwale ameweza kutueleza pakubwa kuwa haya ni makala ya tano na pengine tu yanaleta utashi na inawaka kama exchange program kama vile inafanyika katika maeneo mengine tofauti tofauti.
Naam.
Wewe kama mtu ambaye umeweza kuhusika pakubwa katika masuala ya sports for development, pengine tu kwa faida ya mtazamaji uweze kueleza ni kipi kipi ambacho Mkwale anafaa kichukue hapa.
Kwanza ningesema watu wa Kwale, ndugu zangu, eneuni ano mayo ano baba ano kaka, tuweni serious. Hao wenzetu wako serious, wanalipia mazoezi mtoto wake kwa coach kila wiki, wanalipa mpaka shilingi 2,000 kwa wiki ama kwa wiki mara mbili kwa coach, mtoto wake aweze kufundishwa mchezo. Kuna wazazi wamesafiri na watoto wao. Kuna ile ghera ya mzazi ama ndugu kwamba amesafiri kutoka Nairobi, kutoka Kisumu, kutoka wapi, amekuja na watoto kuja kuwashabikia wanapokuwa wanacheza. Kwa hivyo tuweni tu serious kiasi, tuwekeze, tuweni serious na watoto wanapokuwa wanataka kucheza, tuwape shangwe kwamba labda au mchezo ni muhimu kwake. Lakini tukiwa na ile desturi yetu kwamba unacheza uwe kama nani, ama kwamba mtoto amecheza zaidi ya miaka 7 haujaimnunulia hata bukta shilingi 200, then itakuwa hatuwezi kuwasaidia. Lakini ukiangalia hivi watoto hapa wamekuja na wazazi wao, wamenunuliwa viatu, wamefanyiwa kila cha kufanya ili kwamba hiyo talanta yao iweze kunolewa.
Kwa mashabiki zangu, njoni jamani, mpira ni watu na watu wenyewe ni nyinyi. Kwa hivyo njooni muone vijana wanavyojitosa kwenye ulingo, njooni muone vile watoto wenu wana enjoy kucheza mpira. Na kwa wachezaji, asanteni sana kwa kujileta kila mwaka without fail, munakuja, muna put in your effort, tunasherehekea, tunashangilia sote. It is usually a very very nice thing. Kwa our partners Samba Sports na FKF, we really appreciate you, kwa sababu ile tukiona kuna shirika lingine limekuja linatupa morale, next year tunasema piga zaidi hapo, tunafanya something bigger and better.